Ujambo na karibu mpendwa mtazamaji wa Khomein TV. Karibu sana katika mahojiano na meneja wa kadi kutokea katika benki ya NMB, ambapo leo tupo AM Shoppers tukizungumzia kuhusiana na masuala mazima ya mchezo ambao umeanzishwa toka mwezi wa 11.
Ya, asante sana na naitwa Sofia Mwamwitwa, ni meneja ya kitengo cha kadi pale NMB makao makuu.
Naam, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa?
Ya, hapa leo tuko Mtwara AM Shoppers tukiwa na promotion ya inaitwa NMB Mastabata la Kibabe, na hii ni kampeni ambayo inahamasisha matumizi ya kadi. Ni kampeni ambayo tunaifanya kila mwaka sisi benki ya NMB tukishirikiana na wenzetu wa Mastercard katika kurudisha fadhila kwa wateja wetu wanapoendelea kutumia kadi zao za NMB Mastercard.
Labda tufahamu lengo ni nini hasa la kuanzishwa Mastabata?
Lengo kubwa ni kuhamasisha matumizi ya kadi, kwa kuwa tumeona kwamba wateja wetu wengi walikuwa wanatumia tu keshi katika kufanya manunuzi, lakini keshi ni gharama, lakini pia mteja anaweza akaibiwa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni bora tukaenda kidijitali, ambapo sasa hivi tunaendelea kuhamasisha matumizi ya kutumia kadi, kwa sababu tunaona dunia inapoenda inaenda katika level ya kidijitali. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha hii kampeni kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya kadi kwa wateja wetu.
Toka mmeanzisha kampeni hii, mwitikio uko vipi kwa wananchi?
Toka tumeanzisha kwa kweli mwitikio ni mkubwa, na hususan hivi ambavyo tunaendelea kutoa na zawadi, kwa sababu mtu anafanya matumizi yake binafsi, lakini NMB tunampa zawadi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana, watu wanaendelea kufanya manunuzi kwa kutumia kadi zao.
Nini cha kuambia wananchi ambao wanakutazama wakati huu?
Kikubwa ambacho ninaendelea kuambia wananchi, yule ambaye hana kadi au ambaye hana account na NMB, tafadhali karibu sana ufungue account na NMB, na sisi tutakuwa tayari kukuhudumia, kwa kuwa tunazo kadi za namna tofauti. Kwa hiyo kila mteja anapokuja kwa level yake tunaweza tukampa kadi kwa namna yake, kwa sababu tunazo kadi za watoto, tunazo kadi za watu wazima, tunazo kadi za wanafunzi, lakini hata hizi kadi tunazosema za personal pia ziko za aina tofauti, kwa sababu tunazo za titanium, tunazo za weld, tunazo za tanzanite. Kwa kila mteja anapokuja tunaangalia uhitaji wake na tunampa kutokana na uhitaji wake au matumizi yake.
Naam, mtazamaji, mara baada ya kuweza kuzungumza na meneja wa kadi, twende sasa tukasikie washindi ambao wameshinda katika mchezo huu ambao umechezeshwa kwa siku hii hapa ya leo.
Ninafurahi kushinda. Ni Jumamosi leo tulivu, na kwenda na vitu nyumbani, na hata mama watoto atanipokea vizuri. Ataniuliza nimetoa wapi, lakini nitamwambia nimetoa NMB, ndio wamefanya hivi vitu vyote.
Ile sekunde 45 zile unadhani tumezitumia ipasavyo?
Naweza nitumie ipasavyo kwa sababu ni vitu vya 300,000, lakini kuna vingine vimerudishwa kidogo. Kwa vingine vimerudishwa kidogo, lakini kwa natamani ziongezwe zile nani challenge. Maana alikuwa ananichanganya ni kwamba 6 10 na kabisa zinaisha.
Ugumu ulikuwaje lakini?
Ni vitu vingi unatamani kuvichukua. Lakini sasa unakiona hiki, unakiona hiki hapa, vingine unavichukua ambavyo hauvitarajii kwa sababu ya muda mchache.
Kitu gani ambacho ulikichukua ambacho hujakitarajia labda?
Pemba si watoto.
Kwa kweli challenge nimeifurahia, sikutegemea. Sikutegemea kabisa. Sijawahi kufanya shopping ya 300,000, leo ndo siku ya kwanza. NMB kwa kweli hongereni sana. Shopping niliyofanya ni ya 300,000, yenye thamani ya vitu vya 300,000.
Selection ilikuwa na ugumu gani humo ndani?
Challenge ilikuwa ni ngumu kwa kweli, maana dakika 45 ni chache. Kwa hiyo basi tumepambana.
Vile vitu ambavyo ulikuwa unavitaka ndio umevipata.
Ndiyo, vitu ambavyo nilikuwa navitegemea na ndo nimevipata hivyo hivyo.
Kuna chochote ambacho umekichukua bila kutarajia kwamba hiki yani?
Vipo, kwa sababu ulikuwa unapiki tu chochote chochote. Vipo.
Natumia sana kadi. Nilivyofahamishwa challenge, nimefika kwa wakati, nikaelekezwa, challenge yangu ilikuwa nzuri. Kwanza niliangalia vitu, nikaangalia vitu navyovitaka na vya muhimu kwangu. Hivyo, ila challenge ilikuwa nzuri kwa kifupi.
Nimesikia furaha sana kushinda chupa ya maji. Kwa hiyo kitu kizuri kiendelee kufanyika namna hii. Mimi binafsi nimefanya manunuzi ya shilingi 4,500, lakini nimepata chupa ya maji inayozidi bei hiyo, lakini pia.
Ulitegemeaje? Yaani ulitegemeaje?
Mimi matarajio yangu nikitaka nikachukue mzigo mwingi, lakini sasa kutokana na bahati imekuwa mbaya, nimepata chupa ya maji sio mbaya pia.
Mpaka kufika hapa sisi tumefika mwisho wa mahojiano yetu. Mimi naitwa Zamzam Jambia.
Nikutakie tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. YouTube tunapatikana kupitia Khomein TV, Instagram tunapatikana kupitia Khomein TV, Facebook tunapatikana kupitia Khomein TV, WhatsApp channel tunapatikana huko kupitia Khomein TV. Usisahau pia kutufuatilia kupitia TikTok kupitia Khomein TV. Jina langu ni Zamzam Jambia. Bye bye.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.